Iron Beam ni mfumo wa kujihami na makombora ambao Wizara ya Ulinzi ya Israel imetangaza kuzindua mfumo huu ambao unatafsiriwa kama miale ya chuma. Mfumo huu inatajwa kwamba una uwezo wa kudungua ndege ya aina yoyote angani ambayo itakayoonekana kuwa na mashaka, na uwezo usiokuwa wa kawaida kabisa kuweza kudungua kombora la aina yoyote ambalo litaonekana kuwa katika anga la Israel. Mfumo huu ni mfumo ambao unaotajwa kuwa mfumo ambao usiokuwa wa kawaida katika teknolojia, aidha katika maendeleo ya teknolojia tuliyofikia mwaka huu 2025, kwa sababu ni mfumo ambao hautumii gharama kubwa kama ilivyo mifumo mingine ambayo Israel ikijinasibu kuitumia, mifumo ambayo mataifa mengine pia yaliweza kuidhibiti na kufikia hadi hatua ya kuweza kuitunishia misuli Israel na washirika wake. Mfumo huu ni mfumo ambao unaweza kushabihishwa na jua, aidha miale ya jua, pale ambapo miale ya jua inapelekea mimea kuweza kukauka. Hivyo basi mfumo huu pale ambapo utakapogundua ya kwamba kuna kombora angani, basi mfumo huu utatakiwa kuagiza miale yake dhidi ya kombora lile na kuweza kulidungua likiwa angani na kuzuia lisisababishe madhara ardhini. Mfumo huu unatajwa kuwa umeundwa katika idara ya ulinzi katika kitengo ambacho kinahusika na teknolojia na utengenezaji wa silaha za kisasa, ambapo mnamo mwaka 2014 katika maonyesho ya vifaa vya anga ambapo ilifanyika nchini Singapore mwaka huo, Israel ndiyo mara ya kwanza iliweza kuweka hadharani mfumo huo ambao sasa imefikia hatua ya kutangazwa wazi ya kwamba mfumo huu tayari upo kwa ajili ya kulinda Israel na mashambulizi ya aina yote ambayo yanaweza kutumiwa na makombora, aidha ndege zisizokuwa na rubani drones, ili kuweza kushambulia Israel moja kwa moja. Hivyo basi mfumo huu tayari umekwisha fungwa Israel ili kukabiliana na kombora lolote ambalo litakuwa likilenga Israel. Ni mfumo ambao unaopongezwa kutokana na ufanisi wake, kwa kuwa wanajeshi kwa sasa hawatohitajika kuwa na misuli bali kuwa na ujuzi ambao utakaowapelekea wao kutumia vifaa ambavyo vitapelekea mfumo huo kutumika vema na kupelekea kumshambulia adui pindi ambapo atakapochukua maamuzi ya kuweza kushambulia Israel kwa makombora. Jambo ambalo linajadiliwa katika mitandao ya kijamii ni mfumo huu kuweza kuwekwa bayana mwaka 2014 katika maonyesho nchini Singapore, na leo hii kuweza kutangazwa ya kwamba Israel imezindua mfumo huo na kufunga katika ardhi yake ili kuweza kukabiliana na kombora la aina yote ambalo litakuwa likilenga Israel. Inatajwa kuwa mfumo huu huenda uliweza kutumika wakati ambapo Israel ilikuwa ikikabiliana na Irani na kugundua ya kwamba mfumo wake huu haukuwa na uwezo kama vile ambavyo ilikuwa ikitarajia, kwa kuwa makombora kutoka nchini Irani ambayo yalilenga Israel, licha ya kuzuiliwa na mfumo wa kujihami na makombora ambao uliokuwa ukitumiwa na Israel na washirika wake ambao ni Marekani na Uingereza na Ufaransa katika ukanda wa Mashariki ya Kati, makombora kutoka nchini Irani yaliweza kufikia baadhi ya malengo yake nchini Israel na kusababisha uharibifu ikiwemo pia maafa. Ni wazi ya kwamba mfumo huo sio mfumo ambao unatakiwa kutajwa kwamba una umahiri katika zama hizi za teknolojia, ambapo Irani pia ni miongoni mwa mataifa ambayo katika sekta yake ya ulinzi ipo vizuri na washirika wake ikiwa ni pamoja na China na Urusi. Israeli kutangaza ya kwamba imezindua mfumo huu wa kujihami na makombora ni kuwatia hofu wale ambao watakaokuwa na malengo ya kutaka kushambulia Israel, hasa katika kipindi hiki ambacho kunaonekana ya kwamba mataifa ya Kiarabu yamechukua uamuzi wa kuwa kitu kimoja baada ya shambulizi la jeshi la Israel dhidi ya Qatar kuwalenga wanamgambo wa kundi la Hamas, na mataifa ya Kiarabu kutaja kwamba hakuna taifa ambalo lipo salama licha ya kuwa na makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya ulinzi na Marekani. Hivyo basi mataifa hayo yanatakiwa kujihami, na ili kuweza kuyatia hofu mataifa haya ya Kiarabu ni Israel kuweza kutangaza kuwa tayari na mfumo mwingine ambao una uwezo mkubwa kuliko mfumo ule ambao iliweza kutumia katika vita vyake na Irani.